Jana ndio siku ambayo imegundulika pia kwamba kumbe Zari anabishana na mtoto wake kabisa, huyu mrembo Fantana. Wewe ambaye ulikuwa karibu na mitandao ya kijamii, I believe pia utakuwa umeona hii issue, watu wakisema da mama na mwanae, labda tu inakuchanganya kwamba kwa nini wanasema Fantana ni mtoto wa Zari the Boss Lady. Hii story imekaaje? Jamaa, hii ni Hot Chamber. Niko hapa pia kukujuza kile ambacho kinakuchanganya. Unajua tena kuna vitu nakutana navyo kwenye mitandao, unasema lo, imekaaje hii? Uongo umetokea wapi bana? Imekaa hivi, nisikilize tu kwa makini. Unajua ni nini? Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijitunza sana. Of course kwenye maisha yake amekuwa akijiweka mrembo na siku zote amekuwa akijitahidi kubaki kwenye muonekano wa kibinti kabisa. Lakini kiukweli hatuwezi kupinga kwamba eji mama yetu bana imeenda sana, au vipi? Imekwenda sana. Sasa ni kwamba ukitazama namna ambavyo wamebishana na Fantana, na Fantana alikuwa anajaribu kumwambia pia Zari kwamba wewe ni kama mama yangu Zari, hebu punguza baadhi ya mitikasi, punguza kushindana na watoto wadogo sisi. Mambo ya kung'ang'ania wakina Diamond Platnumz ni vijana wadogo sana, ukilinganisha pia na kijana ambaye anaishi naye sasa hivi ambaye wanasema ni kijana anaonekana wa shule ya msingi ya sekondari kabisa, ni kama Zari Kabaka hivi kijana, au vipi? Sasa Fantana bana, swala ni kwamba ameweka wazi umri ambao umri wake na watu wakalinganisha na Zari the Boss Lady. Ni hivi, Zari bana amezaliwa mwaka 1980. Naomba nisikilize pia kwa makini. Zari the Boss Lady amezaliwa mwaka 1980 huko nchini Uganda, wanasema Jinja, sehemu inaitwa Jinja. Lakini pia mpaka sasa hivi Zari ana watoto watano, ana miaka 42. Wakati huu huyu Fantana ambaye wanabishana na kutukanana kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba akizali Zari mwenyewe akidai kwamba Fantana ndiyo mzee kwake, na watu wakiwakataza kwamba Zari acha kubishana na mwanao. Huyu Fantana amezaliwa Ghana mwaka 1997, kasoro miaka mitatu Fantana azaliwe 2000. Sasa ni hivi, kuna watu wanatamani wangekuwa na miaka 21 sasa hivi. Yani ni kama Zari anatamani sasa hivi angekuwa na miaka 21, ila ndio hivyo, umri haugandi. Sasa hizi tu focus kwenye malezi ya watoto jamani. Lo, huyu pia ni mdau ameandika ujumbe huu. Hivi ndivyo walivyoweza kupishana hiyo miaka. Ashum Zari angeamua kupata mtoto akiwa na miaka 17, sasa hivi angekuwa mama kabisa kwa Fantana jamani, au sio sahihi? Huyu pia ni mdau ameuliza. So hiyo ndio difference age ya Zari na mwanamke Fantana ambaye wanabishana kwa maana ya kushindana kwanza utajiri, kushindana kwenye age, waking'ang'aniana pia kwamba wao wote ni mayang, na Fantana anamwambia Zari umezeeka, hebu tuache sisi watoto, hatutaki kubishana na wewe, tuachie hawa kina Diamond Platnumz. Ndio maana utaona watu wakisema kumbe Zari ni mama wa Fantana kabisa. Hii nimekuja kukuwekea sawa hapa Hot Chamber kwa sababu ni story ambayo ina trend na watu wakimwambia pia Zari, kwa nini unapingana ama kubishana na watoto wako kwenye mitandao ya kijamii, watoto kama kina Fantana, watoto wa juzi. Sijui kama unaelewa mtazamaji. Kwa hapa nafikiri kuna sehemu pia utakuwa umeanza kunipata kwamba kumbe hii ndio sababu ambayo watu wanasema Zari ni mama wa Fantana. Baadhi ya watu kwenye jumbe zao wanamwambia Fantana stop kumuita Zari, muite mama au mama mdogo. Fantana mwenyewe alisikika pia akimuita wewe ni shangazi kabisa, kwa maana age tayari imekwenda na sasa hivi hutaki kuhangaika kabisa na vijana. Ukisikiza vizuri ugomvi uliosababishwa kwenye reality show ya Netflix pale, kuna sehemu Zari alikuwa akizungumza kupata mtoto mwingine, utaona kama Fantana alikuwa anashangazwa, na kuna sehemu anasema age imeenda, Zari hawezi kuzaa tena, so achane na mambo ya vijana, sasa hivi hapambane kulea watoto. Watoto watano sio kitu kidogo, na ukizingatia pia Zari na mtoto mkubwa ule wa kwanza ambaye watu wengi wanamfananisha pia na mumewe kwamba wanalingana kwa umri, so kwa nini anakwenda kuolewa na vijana wadogo kiasi kile ambao hata watoto wake hawezi kuwaita baba? Mimi nawaza tu kwa sauti, labda kwa niaba yako mtazamaji. Hivi ni kweli mtoto kama Pinto wa Zari the Boss Lady yule wa kwanza ni ngumu sana kumuita Shakib baba eh? Kuna mababa bwana, inakuwa ngumu. Unamuita baba inabidi ujizungushe sana, yani inabidi ujipitishe pitishe sana, unatafuna. Kuna ile baba hata umalizie maneno, yani bab fulani hivi unaita bab au fazae mshua.
Labda uma, lakini da ile baba serious kabisa, kuna sehemu kama inakuwa inakataa hivi. Ndio maana wadau wengi wanamwambia Zari pia kwamba anakosea kwa hiki ambacho anakifanya. Let me sign out bidii hapa ni Hot Chamber. Mimi naitwa Samba bwana.